Hukumuni kukuhukumu wewe, utauhukumu wewe kuwa umekosea. Sasa simama tena. Baba, kwa jina la Yesu, kila ulimi unaonihukumu kwa namna yoyote, kichawi au kikawaida, maneno ya laana, maneno ya hukumu, yote natamka yamekosewa, kwa maana mimi sikusudiwi laana yoyote. Kila laana kinyume changu iliyotoka kwenye kinywa cha mwanadamu ninaigeuza kuwa baraka katika jina la Yesu, kwa maana sijalaaniwa, mimi ni mbarikiwa. Atalaaniwaje aliyebarikiwa na Bwana? Mimi ni mbarikiwa. Kila ulimi ulionena kinyume na mimi, ulionena kinyume cha mafanikio yangu, ulionena kinyume cha maisha yangu, ulionena kinyume cha huduma yangu, ulionena kinyume cha familia yangu, ulionena kinyume cha watoto wangu, ninauhukumu kwamba umekosea katika jina la Yesu. Ninabatili kila neno, ninageuza kila neno la laana, ninaliharibu kwa jina la Yesu. Hebu endelea mwenyewe, endelea mwenyewe, endelea mwenyewe. Maneno mengine unayajua, yageuze tayari tayari. Maneno mengine umeyasikia watu wakisema. Katika kitabu cha Isaya sura ya 54 amesema hivi, mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa hiyo kwenye maombi yetu haya tunakwenda kuzungumza katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni kweli kabisa wako watu kwenye mtaa wenu au kwenye kijiji chenu, wale wanakuwa wanakusanyika na wana ujamaa mzuri. Wachawi wana ujamaa mzuri sana, wanakusanyana kwa lengo la kuharibu labda ndoa yako, wanakusanyana kwa ajili ya lengo la kuharibu kwamba maisha yako yasije kuwa kitu. Wanakusanyana kwa ajili labda kuharibu ajira yako, wanakusanyana kwa lengo la kuharibu chochote unachofanya. Amesema hao wataanguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutatamka waanguke. Lakini mstari wa 16 anasema, tazama nimemuumba muhunzi avugutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yuko anayeharibu wanachokipanga na kukikusudia. Katika mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, kwa sababu itaharibiwa na huyo anayefukuta kwa moto kuharibu silaha ataharibu. Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na kuwa ni Mwokozi, pia ndiye aharibuye mkuu, kwa sababu huharibu kazi za mharibifu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. He is the destroyer of the destroyer. He destroys the works of the destroyer. Yeye anaharibu kazi za yule aharibuye. Unaona? Sasa amesema kila silaha itakayoinuka kinyume chako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, wewe ndiye utakayeuhukumu kuwa ulimi huo umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiwa umenyoosha mikono yako miwili juu, sema nimejifunika kwa damu ya Yesu. Najua niko ndani ya damu ya Yesu. Najua niko ndani ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninatamka ya kwamba kila silaha iliyokuwa imeelekezwa kinyume na mimi kuharibu labda uchumi au ndoa yangu au masomo au huduma au afya au ajira, chochote cha maisha yangu, natamka kwamba hiyo silaha kama ilivyoandikwa isifanikiwe katika jina la Yesu. Ninaiharibu, naivunja nguvu yake. Natamka kwamba isifanikiwe. Kila silaha kinyume na mimi haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Rikatariarabakoshanda na ramainda. Silaha ambacho huwa wanacheza nacho sana ni kibali chako, your favor. Kwa hiyo sasa katika maombi yetu haya ya vita lazima tushughulike na hilo jambo pia. Tuingie katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kibali cha maisha yako. Ukifanya biashara ukafanikiwa, maana yake ni kibali. Ukiwa kazini ukapata kibali, ukapandishwa cheo, maana yake ni kibali. Ukiwa umefanywa bosi na una watu chini yako, kila unachowaambia wanafanya kama ulivyowaelekeza, hicho pia ni kibali. Ukiwa na bosi wako anakupenda, hicho nacho ni kibali. Sasa kitu ambacho wa ulimwengu wa roho hucheza nacho ni hicho. Hata kwenye mitihani mnaweza ukaandika essay nzuri, wewe ukapewa C, essay hiyo hiyo mwenzako akapewa A. Hicho ni swala la kibali. Wakati mwingine huwa ni kibali tu, mpaka waje kujua kwamba ulisahihishwa kwa kukosewa, kwa kuonewa, utakuwa umesumbuka sana. Lakini wakati mwingine hata yule anayeposti majibu yale kwenye kompyuta anakosea tu. Badala ya kuandika A anaandika B, badala ya kuandika B anaandika D. Inatokea tu. Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukakosea 83 ukaandika 38. Inatokea tu. Lakini sasa kwa nini ifanyike kwako? Kwa hiyo ndio tunasema Mungu wa majeshi, kibali chako katika jina la Yesu. Hebu sema, Mungu Baba, mimi nina kibali kwa sababu mimi ni mwanao. Umenipa vyote kwa jina la Yesu. Umenipa vyote kwa damu ya Yesu. Ninacho kibali popote pale kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kilichofanyika kwa siri, hata kama sikujua, hata kama sikuwako, chochote kilichofanyika katika ulimwengu wa roho kuharibu kibali changu, nina kibatili. Natamka kibali changu kirejee, kibali changu kiendelee, ning'are kama jua, kila mahali nionekane katika jina la Yesu. Rikatari arabakosi, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Rakubarikie na hukulinda. Bwana kuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo ambavyo jina lake Mungu limewekwa juu yako. Kwa maneno haya jina la Bwana liko juu yako. Sasa weka mikono yako juu ya kichwa chako. Kifuniko chochote cha kishetani kinachofanya usionekane ulivyotakiwa kuonekana kiharibiwe kwa moto. Moto wa maombi haya tunayoendelea nayo mpaka siku ya Ijumaa. Kila kifuniko cha kichawi, kifuniko chochote, nguo yoyote iliyofunikwa juu yako, Usionekane kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho wa Bwana ninakiharibu kwa jina la Yesu. Uonekane mbele ya mkuu wako, uonekane mbele ya watu waliokusudiwa kwa sehemu ya maisha yako, uonekane kwa mema. Namna yoyote akufanya usionekane, ninaiharibu kwa damu, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kifuniko chochote kiondoke, ufunikwe na Roho wa Bwana, utukufu wa Mungu kufunike, damu ya Yesu kufunike, unenewe mema kwa damu hiyo, ukauone wema wa Mungu katika nchi ya walio hai, ukubalike kila uendako. Mabaya yaliyokusudiwa yasifanikiwe juu yako, kwa maana umefunikwa na damu ya Yesu, umefunikwa na uko ndani ya Roho wa Bwana. Neema ya Bwana imekufunika, mikosi haitakuja juu yako. Wewe utavutia mema, wewe utavutia mazuri, utavutia wema wa Mungu, na unanukia wema wa Bwana, unanukia damu ya Yesu siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu wa Nazareti, amen.